Yetu ya leo inaanzia miaka 15 mbele. Hapa kuna msichana alikuwa anaitwa Monica, alafu yupo na shoga yake wanapiga stori. Sasa katika stori za hapa na pale likapita gari fulani vya aina la Corolla. Akamuita Monica, ni wewe? Eh, ni wewe Uncle Uzo? Eh, ndio mimi. Vipi mamako anaendeleaje? Mamangu anaendelea vizuri. Eh, bado unaishi katika nyumba yako tuna mamako? Eh, ndio. Haujaolewa? Sijaolewa. Da, nilikuwa nakwambia sana nikuoe lakini ukanikataa. Hadi sasa hivi bado hujaolewa? Sijaolewa. Akaanza kumkashifu. Nilikuwa nakwambia nikuoe sana lakini umenikataa. Ona sasa hivi na maisha mazuri. Alafu ulinikataa eti. Ah, sasa baada ya kuwa maneno mengi Monica akawa anajisikia kama vibaya hivi. Rafiki yake akamwambia hebu tuondoke kwanza. Huwa anakupotezea muda tu hapa. Sasa yule mwamba akawa anampa business card yake ili mradi amtafute. Sasa ni kitu gani kilichotokea miaka 15 nyuma? Mbona Monica baada ya kuambiwa vile alikuwa anajisikia huzuni? Basi tunarudishwa miaka 15 nyuma. Sasa stori yetu inaanzia hapa. Kulikuwa kuna familia moja hivi ambayo kulikuwa kuna msichana anaitwa Monica na wadogo zake wawili. Mmoja anaitwa Bobo wa kiume na mwingine anaitwa Eche ambaye ni wa kike. Sasa Monica siku ya leo hapa anaamshwa, akawaamsha wadogo zake. Wadogo zake akamwambia kuwa sisi tunajiandaa muda kwenda shule. Akamwambia basi sawa. Sasa Monica akaja hadi kwa mama yake. Mama yake alikuwa anauza biashara pia kuuza maandazi. Anamtumia Monica kama ni mtu ambaye anaweza kufanya naye biashara. Basi pale akamtwisha na akaenda hadi kwenye biashara. Sasa hadi kufika pale kwenye biashara wakakutana na mwamba mmoja. Huyu mwamba alikutana naye ndio Uncle Uzo ambaye akamwambia kuwa nataka nikuoe. Sasa ilikuwaje? Sasa baada ya kukutana naye hapa, Uncle Uzo akawa anamwambia kuwa nahitaji mandazi, lakini alikuwa anamtania sana Monica. Anaambia Monica, mchumba wangu, mimi lazima nikuoe. Lakini ule utani ulikuwa unaendelea pale, mama yake kama alikuwa analizishwa naye hivi, alikuwa anamtania sana Monica, lakini Monica alikuwa bado mdogo sana. Sasa baada ya mauzo baadaye wakarudi nyumbani. Monica akaanza kumshtakia mama yake, mama, kusema kweli mimi sipendi kabisa ile tabia anaonifanyia yule mkaka. Wewe naye yule sanatania tu. Hata kama anatania lakini muda mwingine anaonekana yupo serious kabisa. Mimi sipendi tabia yake. Akasema hamna bwana, yule anatania. Sasa hapa bwana, mauzo yashakamilika ya siku ya leo. Sasa Monica ana kazi ya kuwaandaa wadogo zake na kuwapeleka shule. Akafika pale akamwambia ndugu zangu, hebu vaeni vizuri hapa haraka sana na wapeleke shule. Basi pale akawavalisha pale, akaenda akawaambia kuwa baba na mama, basi sisi tunawapeleka watoto shule. Ah, basi sawa. Basi pale akawachukua pale na kuwapeleka shule, akawafikisha hadi shule pale. Baada ya kuwapeleka ndugu zake shule, Monica akarudi. Alikuwa anafanya kazi katika sehemu moja hivi ambayo anashonisha cherehani. Akamkuta kuna mfanyakazi mwenzake anasemwa sana kwa ameshona nguo vibaya. Basi akafika pale akaambiwa, na wewe umechelewa tena, nenda kule kaeke zipu katika nguo. Basi Monica akaenda kuweka zipu pale. Lakini sasa baada ya kufanya kazi, Monica alikuwa anafanya kazi vizuri sana hadi kwa weledi. Basi hadi yule bosi akaanza kumsifia, ona wewe ulishindwa lakini mwenzako kaweza. Hebu iga hata kwa mwenzako basi. Yaani alikuwa anasemwa lakini Monica alikuwa anatetewa kabisa na yule mfanyakazi. Akamwambia basi sikia Monica, muda huu kapeleka kafuata dogo zako. Basi Monica akafika pale akafuata dogo zake pale ili mada arudishe nyumbani. Kuwarudisha nyumbani pale mamake akapokea vizuri kabisa. Akaanza kumsaidia mamake kazi. Yaani kiufupi Monica yeye ndo alikuwa anafanya kazi ili mradi kuihandle familia yake. Muda wa kula umefika, wanasali pale wanakula. Wakana anamwambia dada basi nawe kula. Monica anamwambia nyinyi kuleni tu, mkisha kula nyinyi ndio imetosha. Sasa hata Monica sijui kama alikuwa anakula au wali. Sasa huku usiku bwana, kuna kikao kilikuwa kimefanyika. Huyu hapa ni babake Monica na mamake Monica. Babake Monica alikuwa anamwambia kuwa mama Monica, mimi hapa nimefikiria sana, lakini kuna wazo nimeliwaza. Ni wazo gani hilo mume wangu? Nilichokiwaza mimi hapa nilikuwa naomba tumrudishe Monica shule kwa sababu Monica anaonekana umri wake bado unaruhusu sana yeye kusoma shule. Basi mama Monica kana anamwambia kuwa mimi wazo lako ni zuri, ila kiukweli mimi sijafikiria hiko hata kidogo yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatuna hela ya kuwasomesha wote. Yani huyu mama alikuwa anaonyesha kama ana chuki fulani hivi na Monica. Akamwambia kuwa nimeazima hela kwa kaka yangu na akasema kuwa atanitumia mwezi unaokuja. Hivyo sasa akinitumia nitamwanzisha Monica shule na ataendelea na masomo yake. Akasema kuliko kumpa hela Monica, bora hiyo hela uwasomeshe wadogo zake, alafu Monica utamsomesha baadaye. Sasa baba mtu akawa anamsikiliza sana, kama anaambia kwa nini sasa naye asipate masomo? Akaambia lakini sawa. Kabla tujaendelea na simulizi yetu, na kukumbusha kwanza kubonyeza kialama cha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usipitwe na simulizi zinazokuja.
Sasa simulizi yetu ikaendelea. Baada ya pale mama akaingia ndani akamwambia kuwa Monica, njoo leo mimi naumwa sana, sitoweza kupeleka biashara ya maandazi, hivyo leo itakubidi uende peke yako. Basi Monica akakubali kwa sababu alikuwa na roho nzuri sana. Akaanza pale kama kawaida yake, akapita hadi kwa yule jamaa ambao ni mteja wao kila siku. Kufika pale sasa, yule jamaa akaanza kumwambia Monica, naona leo umekuja peke yako, mama yako yupo wapi? Mama yupo nyumbani anaumwa. Ah, sasa inatabidi leo uniuzie maandazi kama yana hela 100 hivi. Aya, sasa nipe hela nikupe. Akaambia we nini bwana, nipe hela nikupe, nimekwambia nina mambo mengi sana ya kufanya. Mimi naweza nikanunua yote hayo kama ukinisikiliza. Nifanye nini? Nakuomba basi uingie ndani. Basi akawa anamlagai eti aingie ndani atanunua maandazi yote, lakini Monica akakataa, akasema yani wewe unajitia mgumu, lakini ipo siku utakuwa katika himaya yangu. Monica akasema wewe muone kwanza. Basi Monica baada ya kuuza kwa siku ile akarudi nyumbani na kuanza kumshtakia mama yake. Akamwambia kuwa mama, yule Uncle Uzo anaonekana yuko vizuri kabisa. Yaani eti leo kaniambia eti mimi niingie ndani kwake. Akawa anamwambia pale mama yake na anamshtakia. Alivyokuambia ingia ndani kwake ikawaje? Anaambia eti nikiingia ndani kwake ananipa naira 1500. Kwa hiyo uliingia? Sikuingia. Sasa cha ajabu ni nini hapo? Ni nini hapo kilichokushtua? Akasema yule anavyoonekana yuko serious kabisa. Akasema hamna bwana, yule yuko serious anakutania. Alafu mimi siipendi kiukweli tabia yake. Akamwambia na wewe yule mwenzako anakutania tu. Lakini Monica akawa amekasirika, akaamua ondoke zake pale. Sasa bwana, baada ya kuondoka huku usiku, mama Monica na baba Monica walikuwa wanaongea, lakini kama kuna kikao hivi, na kile kikao walichokuwa wanaongea nacho kilikuwa na kuhusu Monica asiende shule. Monica alikuwa amesikia, lakini akafanya kama hajasikia. Sasa baada ya miaka michache kupita, Monica akawa anaendelea na biashara yake ile ile. Mdogo wake ambaye ni Eche na mtoto wake wa kiume ambaye ni Bobo walikuwa wamekuwa sana. Ulipofika pale, basi Monica akamwambia vipi, naweza nikawasaidia? Ah, hamna bwana. Wakawa wanamdharau hata dada yao, kwa ati dada yao hajasoma, wakawa wanamdharau. Inasikitisha sana. Sasa huku akawa anamwaga kuwa mama, mimi naomba niende nikafanye biashara yangu. Haya, nenda kafanye, lakini nataka ninunue mashine ya kushonea cherehani. Ah, unataka kwenda kununua, una hela? Sasa si bora tukalipie hela ndugu zako. Akamwambia hamna, mimi nataka nikanunue. Basi sawa. Sasa Monica bwana alifanikiwa kumpata mpenzi ambaye alikuwa anaitwa Pascal. Huyo Pascal akawa anamwambia Monica kuwa mimi kiukweli mimi nakupenda sana na mimi naweza nikakufanyia chochote kile, ninachohitaji mimi ni kuoe. Sasa Monica na mpenzi wake kiukweli walikuwa wanaelewana sana, yani kiufupi walikuwa wanapendana sana. Baada ya kurudi pale, Monica akamwambia mama yake kuwa nimempata mtu ambaye anaweza akanioa na ikawa vizuri kabisa, lakini mama yake alikuwa kama anamshuku hivi. Baada ya pale kwenda katika cherehani, akaanza kumhadisia na huyu matroni wake wa humo katika cherehani, akaanza kumwambia kuwa da, mimi kiukweli kuna mwanaume ambaye ni mzuri sana nimempata, na ninavyomuona yule mwanaume ananifaa kabisa, yani katika mambo yangu. Kwa hiyo ninachotaka mimi nahitaji anioe. Alimuelezea sana, lakini matroni wake hapa katika cherehani akaanza kumwambia kwa kuwa huyu mwanaume amekusaidia vitu vingi sana, basi mimi nitakwambia kuwa huyo mwanaume ni mzuri sana na anakufaa, kwa hiyo inatabidi uoane naye. Basi baada ya kusikiliza ule ushauri mzuri, Monica akamwambia ah, basi sawa. Basi baadaye yule mwanaume akamfuata hadi pale katika kazi, anamsaidia vikazi na hapa na pale. Yaani kiukweli yule mwanaume alikuwa anampenda sana, vizadi vya hapa na pale wanarudi. Yaani upendo ulikuwa mkubwa sana. Sasa leo akamsindikiza hadi nyumbani kwa kina Monica. Kufika sasa pale kwa kina Monica, akaanza kumwambia hapa si ndo kwenu? Eh, ndo kwetu hapa. Basi nahitaji hata tuingie ndani hata nikawaone wazazi wako, kwa sababu najua mimi na yeye soon tutakuja kuwa mke na mume. Akamwambia basi sawa, kama utojali. Lakini pale pale mamake Monica akatoka nje. Kutoka nje akaanza kumkaribia Monica, ingia ndani, ingia ndani haraka sana. Sasa Monica akawa na jinsi, kwa sababu anamfuatilia sana mume, anamfuatilia sana mama yake na anapenda sana kumheshimu. Akaamua aingie ndani. Kuingia ndani sasa, mama mdomo ukaanza, baba Monica, baba Monica, umemwona mwanao? Mwanao nimemkuta nje na mwanaume. Yaani wanakumbatiana, wanapigana mabusu mbele yangu. Monica kanamwambia baba, baba, mama ni muongo huyo, mama ni muongo huyo. Monica, hivi ni kweli huyo mwanaume ni nani? Akaambia mwanaume huyo anataka kunioa mimi. Mama pale pale akadakia, amna, hairuhusiwi, haiwezekani akuoe. Atakuoaje wewe ndio kwanza na miaka 21, wewe bado mdogo, hawezi kukuoa. Asubiri hadi ufikishe miaka 25. Sasa baba pale pale akauliza, Monica, ni kweli huyo mwanaume anakupenda na wewe unampenda? Akaambia ndio. Amuone sasa, mwanao hana haya kabisa, anasubutu kusema maneno hayo mbele yangu mimi. Huyu Monica bado mdogo, mimi namjua, haruhusiwi kuolewa, na akitaka kuolewa asubiri hadi afike miaka 25. Na Akamwambia kuwa yule mwanaume kiukweli kanipa pesa hadi ya kununua mashine, yani kiukweli ananipenda. Si unaona sasa alivyokuwa binafsi, hizo pesa bado tukatumie tukasomesha wadogo zake, lakini pesa anataka kununua mashine. Yani Monica mwanao ni binafsi sana, na kuhusu swala la kuolewa mimi siliziki nalo, ina tabia nifikishe miaka 25, yani asubiri miaka 4 mbele ndio apate kuolewa. Sasa baba Monica alikuwa anamuelewa sana mtoto wake, akaniambia Monica, hem tuingie ndani. Basi pale sasa akafika pale, wakatoka nje. Siku ya leo bwana Monica alikuwa na mawazo sana, amekaa pale, lakini mdogo wake ambaye hakika akamfuata Keche akaanza kumliwaza pale. Sasa kesho yake bwana akarudi pale hadi kwa mama yake, akamwambia mama, kiukweli hii ndio pesa aliyonipa yule mwanaume. Akasema basi hii pesa nakuomba nikawasaidia wadogo zako, lakini naomba uniahidi kuwa hautoolewa na yule mwanaume. Basi Monica kwa sababu alikuwa anapenda sana kumsikiliza mama yake, akamwahidi kuwa mimi sitaolewa naye na sitokubali, hadi aulizie. Basi sawa, akafika hadi katika cherehani anapofanyia kazi. Sasa akafika leo mwamba akaanza kumuuliza Monica kuwa da, kiukweli mimi kuna kitu nataka. Lakini matron baada ya kumuona yule mwamba akafika, akaanza kumwambia Monica, huyu si ndio mwanaume ulioniongelea kuhusu naye? Basi mimi nakupa break tu, nenda kamsikilize, kaongee naye, kaongee naye. Monica alikuwa hataki kabisa kumsikiliza, anambia mimi nataka nimalizie nguo. Hamna bwana, kaongee naye, kama ni mwanamke ndo huyu, inabidi uongee naye. Ah, basi pale pale Monica bwana akatoka akaanza kuongea naye. Yule mwamba alikuwa anampenda kweli. Basi kufika kule akaanza kumwambia kuwa da, kiukweli ule mpango wetu tuliopanga nauona kama hausikilizi, lakini mimi kiukweli nahitaji kukuoa kweli. Sasa mimi nahitaji wewe hapo, mimi na mimi tuoane, nipeleke barua kwenu na wewe unikubalie kabisa tupate kuoana. Sasa Monica akaanza kumwambia kuwa nyumbani kumetokea gumzo kubwa sana ambalo wazazi wangu hawajiruhusu mimi sasa hivi kuolewa. Kuoa nahitaji hadi mimi nifikishe miaka 25. Alafu ukizingatia vile vile mimi katika familia yangu ndio msichana pekee ambaye nategemewa kuilisha familia yangu, kuijua familia yangu inamkaje, inaishije, ni mimi. Kwa hiyo niko na kuomba usubiri. Sasa mwamba akawa anamlazimisha kuwa mimi siwezi nikasubiri kwa sababu mimi nina safari ya kikazi, nitabidi nitoke kikazi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasubiri sana. Kwa hiyo nachotaka mimi ni kuoe, alafu nitoke kule nikatafute maisha, alafu nikutumie pesa uje kunini. Lakini Monica akawa anasikizia pale pale, mimi sitokubali kwa sababu mimi baba yangu alichotaka, mama yangu alichotaka nisiolewe sasa hivi, nisubiri hadi miaka 25 mbele ndio nipo niolewe. Sasa mwamba akawa anaona kama huyu msichana anamriski hivi kwa sababu yeye amempenda kweli, alafu ni hivi. Lakini sasa yule mwamba baada ya kuona vile akaamua aondoke zake. Monica akabaki tu pale na huzuni, karudi hadi pale kwa matroni wake. Kufika pale hajamuuliza, akamkumbatia matroni wake, ni huzuni sana. Sasa ile stori yote na maisha ya Monica ndio hii hapa. Sasa tunaendelea na pale mwanzo tulipoishia. Sasa baada ya kukutana na yule mwamba, Monica akafika hadi kwa familia yake, lakini akawakuta ana furaha sana. Mdogo wake Keche kakua, Bobo kakua. Furaha ilikuwa inaendelea pale kuwa mdogo wake wa kike ambaye ni Keche amepata kazi. Basi Monica akampongeza sana mdogo wake, alikuwa hana chuki kabisa na familia yake, akaanza kumpongeza. Lakini pale pale mdogo wake akaja alopoka kuwa mimi sitoweza kukaa nyumbani miaka yote hadi nakuwa mzee. Ile lilikuwa kama fumbo kwa Monica. Monica akajisikia kidogo vibaya. Mdogo wake wa kiume akamind, wewe unaongea kitu gani huko? Muone na wewe, mimi si nimeongea tu. Monica alikamshuka sana, akarudi akaingia ndani pale. Kufika ndani, mdogo wake akafika pale pale akamwambia, da, kiukweli dada, mimi sikumaanisha kile ulichoongea. Monica akamwambia kwa ulimaanisha, ni kweli, mimi nimekaa hapa nyumbani hadi sasa hivi. Sasa hivi sikutakiwa kabisa kuwa nyumbani, nitaji niwe katika familia yangu, naishi na mume wangu au nina nyumba yangu, lakini bado nipo nyumbani. Akamwambia dada, mimi sikumaanisha, mimi niliongea kama sera. Amna, ni kweli na ile unavyotakiwa. Sasa Monica baada ya kusikia vile sana, alikuwa na mawazo, lakini Monica akaona isiwe noma. Sasa baada ya kuishia pale bwana, imefika usiku. Kufika usiku, Monica anakuja pale, anamshangaa mdogo wake anatumia iPhone 17, akamnyang'anya, akamwambia hii si iPhone, hapo ni iPhone 17. Ha, ni shilingi ngapi? Ni kama milioni 300 naira. Milioni 3 naira. Yaani angalia mama, mwanao anatumia simu ya milioni 3 naira. Tunaishi katika nyumba mbovu, nyumba mbaya, nyumba haina hata hadhi. Sasa Monica baada ya kuendelea pale kulalamika sana, mama yake akamuuliza, kwani unamuonea wivu mdogo wako? Monica akasema hamna, ila anawezaje kutumia pesa? Anawezaje kutumia simu ya pesa nyingi hivi ila hali sisi tunaishi maisha mabovu? Sasa si bora hiyo pesa aliyotumia kununua pesa simu hii si angetusaidia hata tukitengeneza nyumba? Na hapa ndipo tunapoishia katika sehemu yetu ya kwanza. Hii itaendelea hadi sehemu ya pili. Lakini sasa katika sehemu ya pili ndio tutapata majibu, kwa sababu Monica lilokuja kumfikia baadaye ni kubwa mno. Basi nakuomba usikose sehemu ya pili. Bonyeza kialama cha kusubscribe. Ulikuwa na mimi storyteller wako hapa, Seif Mastory. Bye.